Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Thanks.
SPM BUZZ.
Kidogo tuende pale. Ili mwanangu. Hakuna matata. Kidogo. Kidogo tu mtumishi ame haya, tugeuke hivi basi alafu tupige haraka haraka. Kama kawaida tuna furaha nzito sana. Siku ingine tena Mungu ametubariki na uwepo wa mtumishi wake Christina Shusho, na tunaenda kushusha nyavu. Kila mwaka tunaanza na uwepo wa Bwana, sivyo? Na tena mwaka huu pia Churchill baba yetu ametuletea mtumishi tena atubariki. Yeah? Na sasa hata sitaongea mingi sana, mnaelewa. 31st tupo katikati mwa nchi pale KICC, tutakuwa tunaabudu, tuna praise, ila pia tunasherekea 2024 tukiingia 2025.
Yes.
Mimi nimetumwa tu.
Wewe ni mtumishi.
Mimi ni mtumwa, nikuja nimetumwa nimchukue tu.
Haya. Okay.
Maanake fadhia anatoka Arusha.
Okay.
Asante.
Karibu sana Christina Shusho Kenya.
Asante,
Kwa mara ya pili Disemba umeweza kutua nchini. This is the second time ile tumekuja kujumuika pamoja hususan kwa shughuli ya kushusha nyavu. Inakuwa vipi? Mara ya pili sasa.
nashukuru Mungu.
Amen.
Hii ni mara ya pili, lakini pia tunafanya mipango. Tumesema next year lazima tutashushia Dar es Salaam.
Yeah.
Yaani hii tu Churchill itaenda cross over, itakuwa Tanzania.
Yes.
Tunakuja tunaungana kwa sababu nguvu yetu kama East Africa isimame kama Tanzania, tutakuwa dhaifu. Lazima Tanzania iungane na Kenya, iungane na Uganda, iungane na Rwanda, Burundi, then hiyo namba itatupatia nguvu kwa sanaa yetu. So tunajenga kitu, na hii ni mara ya pili, mara ya tatu tutahamia Dar es Salaam.
Uganda. Oh, Dar es Salaam kwanza.
No, Dar es Salaam kwanza. So 2026 Dar es Salaam, then tutaenda na huko.
Alafu yes. Tunaenda tukienda.
Na Shusho, labda Wakenya wangetaka kujua umetupangia nini? Unajua umeweza kutua hapa tarehe 31, tutarajie nini pale KICC?
Ibada, mambo mazuri.
Ehe.
You see, miaka yote ya Churchill ilikuwa ni show ambayo itakuwa kuchekesha, kufanya nini, lakini leo tunamshukuru Mungu kwamba the same platform ni ibada, ni Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa hiyo hatua kubwa ambayo tumefikia. Haikuwa rahisi, ungeniambia miaka 10 mbele nyuma kwamba Churchill ingekuwa inafanya ibada hivi na kwa gospel, haikuwa rahisi. So kuna hatua ambayo Mungu ametusaidia kufika hapa, na tunamshukuru sana Churchill kwa kushikilia maono, na tunashukuru kwa kuendelea kuwa na sisi kama ambavyo amelea vipaji vya kina Eric, lakini pia amelea na gospel na yeah, so kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vitatokea. Nikisema hapa ina maana navunja siri ya kambi.
No, sivyo.
Ehe.
Mwaka uliopita ulitupa surprise ya Mase Masika, mkadrop track.
Yeah.
Huu mwaka kidogo tuna expect pia surprise nyingine kama hilo.
Yaani hivyo vitu ni lazima kwetu.
Lazima.
Lazima kuna ambavyo vitatokea.
Okay.
Lakini msifikiri ni wimbo tena.
Mambo makubwa yanakuja.
Uweza dokeza labda?
Hapana, sasa itakuwa nini?
Uweze gusia? Utupe kidogo.
Hapana.
Tunafungua kanisa.
Eric atakuwa mhubiri labda.
Huyu ndo mchungaji mwenyewe.
Itabidi youth pastor.
Yeye ataanza kwanza, itabidi kwanza uwe.
Youth pastor.
Sunday school. Mwalimu wa Sunday school.
Sawa, karibu sana.
Yeah, nashukuru.
Jisikie nyumbani, sisi tunafurahi kuona.
Asanteni sana, tunawapenda, nawapenda, tunawapenda.
Kwa hivyo tuonane 31 pale KICC.
31 tujae wote hapo tuabudu Mungu, tuanze mwaka na Bwana.
Ehe.
Na mimi naamini wa Kenya, ndugu zangu, marafiki zangu, naamini tutakuwa wote na tutaabudu pamoja.
Yeah. Wale hawajachukua tiketi unawaambiaje?
Asante. Wafanye hivyo haraka sana. Na kuna zile zawadi niko nazo.
Pale tiketi yetu, sio?
Okay.
Zipo.
Ehe.
Kuna
Kuzipata labda waweza tuambia tunazipata vipi?
sasa tutapita hapa kwa huyu mkubwa.
Sasa mtafute sasa.
Lakini kuna zawadi zangu
Haya.
Kuna zawadi zake binafsi
Zako.
ya ambazo binafsi za ticket.
zake.
Ah, nice.
Yeah.
Ila pia nataka kusema asante sana kwa watu wa Skyward.
Ehe.
Churchill asije akanipiga viboko. Watu wa Skyward ndio wametuletea mtumishi. Nasema asante kwa watu wa Skyward, wabarikiwe sana pia, sivyo?
Amen.
Okay.
Tumesafiri vizuri.
Asante sana. Asante.
Haya.
Tunasafiri vizuri.
Asante sana.
Enjoy your stay.
Asante.
Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Christina Shusho.
Na niko nchini Kenya, si jirani, ni ndugu, marafiki, familia, na niko hapa kukaribisha sana tarehe 31 pale KICC tutakuwa tunapokea mwaka hapo. Nikukaribishe mama, nikukaribishe baba, nikukaribishe kijana, nikukaribishe mtoto mdogo, lakini nikukaribishe wewe mjane ambaye umeachwa na mwenza wako, nikukaribishe wewe ambaye umeachwa uko single. Wote tunakutana pale KICC. Hakuna kubagua, hakuna kuchagua, tukutane hapo na utaona muujiza wa Mungu. Usikose. Asante. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Thanks.
Kuchukua kidogo.
SPM Buzz.